Hii ni AfrikaSihami na mimi ni Kinoko. Kama kawaida, naendelea kuletea mfululizo wa matukio mbalimbali yanayoendelea barani Afrika. Leo kuna lipi kubwa Afrika? Kama itakuwa umetembelea mitandao ya kijamii, bila shaka itakuwa umeona kuna mkutano mkubwa sana unaendelea pale Afrika Kusini, mkutano wa Umoja wa Mataifa ya BRICS kwa maana ya Brazil, Russia, India, China pamoja na South Africa. Mwaka huu katika mkutano huo 15, South Africa ndiyo mwanachama mwenyekiti wa mkutano ule, na tumeona rais wa Afrika Kusini Mheshimiwa Cyril Ramaphosa ameweza kualika mataifa yote ya Afrika kuhudhuria mkutano ule. Hata mama yetu Rais Samia Suluhu Hassan ameweza kushiriki mkutano ule. Lakini niseme kabla mataifa haya mengine ambayo kama sio wanachama wa umoja ule hatujaanza kuonesha tamaa kutaka kujiunga katika umoja ule, lazima kuna mambo tuwekane sawa kabla hatujasonga mbele. Lazima tuweze kurudi nyuma na kujitathmini kwa namna gani sisi kama Waafrika tumefanyiana wenyewe kwa wenyewe kwa ajili ya maslahi yetu na maendeleo yetu. Kuna masuala mengine ni aibu sana kuyazungumza, lakini lazima tuyazungumze. Hivi unafahamu kwamba barani Afrika sisi mataifa 54 tunafanya biashara wenyewe kwa wenyewe asilimia 14.4 tu. Ni aibu kiasi gani? Yaani biashara kutoka Tanzania kwenda Zimbabwe, Zimbabwe kwenda Namibia, Namibia kwenda Algeria, Algeria kurudi hapa Somalia, Sudan na mataifa mengine, wenyewe kwa wenyewe tunafanya biashara kwa asilimia 14.4 tu. Lakini sisi Afrika tunafanya biashara na bara la Ulaya asilimia 66.9. Lakini haitoshi, tunafanya biashara na bara la Asia kwa asilimia zaidi ya 63. Unaweza kuona namna gani tumejisahau sisi wenyewe kwa wenyewe, alafu kesho kutwa na kesho tunaanza kulalamika, oh, tunafanya maskini na Marekani, Umoja wa Ulaya tufanye maskini, oh, China anatunyonya, lakini sisi wenyewe kwa wenyewe hatutendeani haki. Lakini kuna mambo sisi kama Afrika lazima tuweke sawa. Hivi kuna sababu sisi kwa sisi kufanya biashara kwa dola? Yaani mimi nitoke hapa niende Afrika Kusini ama niende Angola ama niende Namibia nikafanya biashara kwa dola, na wakati najua South Africa kuna rand na Tanzania kuna T shilling, Kenya kuna Kenya shilling na Uganda kuna Uganda shilling. Kwa nini tusitumie sarafu zetu za ndani ili tuweze kufanya biashara vizuri na kwa urahisi zaidi? Kuna vikwazo vingi vya kibiashara miongoni mwetu sisi wa Afrika tumewekeana wenyewe kwa wenyewe bila sababu ya msingi ambavyo vinatukwamisha. Na ukiangalia vizuri vikwazo hivi hatuna na mataifa ya Ulaya, hatuna na mataifa ya Asia, wala hatuna na Marekani, lakini utakuta kuna vikwazo kati ya Tanzania na Somalia, Tanzania na Ghana, Tanzania na Senegal kwenye kufanya biashara. Vikwazo havina msingi, havina kichwa wala miguu. Kwa hiyo ujumbe wangu mimi kwa mataifa ya Afrika kwa ujumla wake, kabla hatujaanza kuonyesha tamaa ya kutaka kujiunga na umoja wa BRICS, lazima tujirudi nyuma na tujitathmini, tujiangalie tumetendeana haki na wema kiasi gani wenyewe kwa wenyewe kabla ya kutaka kujiunga na BRICS. Kuna msemo wa Kiingereza maarufu unasema charity begins at home, yani wema na kupendana huanzia nyumbani. Kabla hatujataka kujiunga na wengine, lazima tujitathmini na kujijua sisi wenyewe tunatosha, tunajitosheleza. Yangu ni hayo tu. Hii ni AfrikaSihami na mimi ni Kinoko, mpaka wakati mwingine.